Power.
Bunge power.
Power.
Mr. Speaker, thank you very much. Kuna jamaa alitoka alikuwa kwa floor hapa, Boni.
Yes, my friend.
Umechanganyikiwa ama ni kuchelewa hauchelewi?
Kwa nini ndugu yangu? Niulize ndugu yangu.
Ama umejichanganya ndugu yangu?
Unaweza jichanganya, ni kawaida.
We ni one term ama ni two term?
Iko hivi. Siko tu tamsuti. Kuna unajua, wacha niwaambie.
Ako half term.
Kuna kupiga suti, kuna kumismatch
Uko half term.
Half time.
na kuna kumatch.
Wewe sema uko half time.
Si half time.
Wewe uko half time.
Yaani
Ujielewe.
Sio kwa ubaya.
Unajua half time.
Sio kwa ubaya.
kwa president, wacha sasa niwaambie.
Huyu anachoma shule.
Kwa president mimi na support William Ruto wa UDA.
Huyu ni mchoma shule.
Kwa governor mimi sijaamua. Hiyo watu watakuja waniuzie sera.
Hivyo president alikupata akakuuzia sera.
William Ruto ashaniuzia yake. Yaani vile vitu amefanya ameniuzia tu.
Yes.
Kama affordable housing yenye iko Nyanchwa.
Sema sema sema.
Sasa mimi governor aniuzie sera yake.
Utapata yani utapata kama.
Haya, MP Zahiri yeye nishasema iko kauli moja ni one term.
Hivyo Matiang'i yako kuuzia sera. Yeye si
One time.
Sasa umenielewa?
ameweka kibuta kwa barabara.
Sasa naendelea hivyo, kila mmoja akuja aniuzie sera yake.
Ndio one term.
Kitu nimeshangaa,
Yes, ndugu yangu.
Ndio one term.
utapendaje mwenye umbwa ukatae umbwa?
Upende mtoto wa
Sasa very good.
Sasa
Utapendaje ng'ombe ukatae ndama yake?
uache mtoto.
Ndugu yangu, umechanganyikiwa.
Hiyo sio ndama ya president.
Ndama.
Na rais ni mkali.
Sasa wacha kutranslate hivyo ndugu yangu.
Mtoto yake ni wapi?
Utapendaje Ruto ukatae Zaheer Jhanda?
Sasa Ruto ni mweusi zaidi ni mweupe.
Maana kwa kitu cha jua Ruto ndio cha Zaheer Jhanda na Zaheer Jhanda ni kama Ruto.
Zaidi yeye najua yeye maneno yake naijua hapa town sana.
Period. Period. Period.
Najua maneno yake.
Anyway, punga power.
Power.
Punga power.
Power.
Ocha number 1. Next Friday, this coming Friday, hapa ndani ya mji wa Kisii kutakuwa na meeting kubwa ya Linda Mwananchi.
Hiyo inakuja.
Punga power.
Power.
Punga power.
Power.
Nimeona yule mwanaume wa Kisii, ndume wa Kisii, Mheshimiwa Kibagendi Anton akisema ya kwamba kuna vile watu wamepanga kuinterrupt mkutano wa Linda Mwananchi. Punga power.
Power.
Punga power.
Power.
Sisi tukiongea hapa ni Kisii imeongea. Tukiongea hapa sauti ya Kisii ndio hii na hakuna sauti nyingine ya Mkisii. Punga power.
Power.
Tunasema hivi, sisi kama bunge la mwananchi Kisii hatuegemei upande wowote. Wakikuja one term tunasema ni one term. Wakikuja two term tunasema ni two term. Kama hauwezi kuenda kwa mkutano ushinde kuvumilia, afadhali usikuja kwa mkutano. Punga power.
Power.
Kama wewe ni mtu wa one term, ukikuja kwa mkutano wa two term, inawezekana umekuja kuona viongozi.
Kweli kweli.
Punga power.
Power.
Viongozi ambao mnatembelea, mnaenda katika maeneo mbalimbali, wale watu wanaojaa katika uwanja sio wote wamewapenda. Kuna wenye wamekuja kuona Sifuna, kuna wenye wamekuja kuona
Hiyo ni kweli.
Yoge.
Yoge, kuna wenye wamekuja kuona Orengo, kuna wenye wamekuja kuona viongozi.
Kweli.
Sio wote wanawataka. So unapoenda kwa mkutano wenyewe, kaanga na manners. Punga power, punga power.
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 I support you.
Kama wewe ni yule ambaye haujui kuvumilia, sio lazima ukuje kwa mkutano. Kaa kwako, kaa na amani. Punga power.
Power.
Mambo ya ugunism, sisi kama Wakisii, hiyo sio culture yetu. Punga power.
Power.
Wakisii ni watu wa amani. Hata mwaka wa 2007 wakati kulikuwa na vita Kenya mzima, Kisii ilikuwa ndio kimbilio. Punga power.
Power.
So sisi na ugunism hatuna. Juzi nilisikia wakisema oh, yes, uliza tu
Bwana Makobio, kuna kitu ambacho nataka kukuuliza. Umeongea hapa maneno ya Gunism.
Gunism.
Gunism katika Kenya yetu. Tuko na mahali train yenye ya Gunism iko kweli?
Ndio nasema sisi kama Wakisii sio culture yetu.
Si kama hakuna kitu ambayo inaitwa Gunism katika katiba ya Kenya.
Yes.
Hakuna mahali kinaeleweka. Au wanastahili wachukuliwe hatua, wafungwe.
Wafungwe.
Haya,
Majambazi.
Watu majambazi.
haya. Sio lazima ndugu yangu, usijaribu kuenda kwa mkutano ya wenyewe kama hauko katika mlengo. Punga power.
Power.
Punga power.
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 Number 2, Morara Kebaso, wacha kutuchanganya na wewe. Mara unasema unataka urais.
Mara ndio huyo sijui umetoka uraisi, umewacha senator, umewacha governor, umekuja paka chini kabisa mpaka kiti
Ubunge.
Aliamua kutengeneza kwao kwanza.
cha ubunge.
Amua kwanza.
Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Kaanga na stand, tutakuaminiaje?
Na alikataa Matiang'i sana time time.
Tutakuaminiaje? Sometimes Matiang'i, wakati unakaribisha watu kuja kwa chama, labda wengine wametumwa kuja kukuchunguza. Bunge power,
Suma.
Power.
bunge power.
Power.
Muwekee miwani kwanza, mumchunge kioo, muangalie kama umetumwa ama tuko pamoja.
Kio. Weka kio. Ama umejituma.
Eh?
Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Point ingine, newspaper ya leo, newspaper ya leo ilikuwa inaongelea chia wale waandamanaji walikamatwa, wengine wakapatikana kama wameumia.
Mwaka kora. Ngoja, ngoja.
Bunge power.
Power.
Tunaomba rais wetu wa Kenya, tunakupenda, ni rais wetu vile vile umesema ya kwamba William Kipchirchir Arap Ruto. Juzi ulipokuwa Tanzania tuliona yule mama akikwambia ya kwamba ukuje kutesa wa Kenya vile anatesa wa Tanzania. Bunge power.
Power.
Sisi Kenya katiba
Lakini amesoma.
yetu imetupea uwezo, imetupea nguvu, na tunajua wewe ni mtu umesoma, sio kama yule mama, na tuheshimu katiba yetu.
Na yeye ndiye alisema, yeye ndiye alisema. Na wewe ndio ulisema. Na yeye ndiye alisema.
So kuna ruhusa ya kuandamana na tusianze kuumizana sisi kwa sisi. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Ya mwisho, mimi ningekuwa mtu wa Nyaribari Chache, ningepigia Zaheer Jhanda kura.
Kwa nini?
Na hakuna rani.
Uzuri wewe sio Wanyaribari Chache.
Uzuri umesema.
Ningekuwa mtu wa Nyaribari Chache.
Hiyo ndio uzuri.
Uzuri wewe si wa Nyaribari.
Hiyo ndio uzuri.
Wewe
Ningekuwa mtu wa Nyaribari Chache.
si wa Nyaribari.
Maana Nyachae ndiye alikuwa tuseme kama spokesman, kama governor wa Kisii. By the way, wakati Nyachae akiwa mbunge alikuwa kama yeye ndio kiongozi, kama president wa Kisii.
Is a governor from Kisii.
Lakini how comes constituency ya Nyaribari haina lami mpaka saa hii?
Eh?
Haina lami.
Ni kwa sababu Jhanda amepewa hata saa hii Jhanda ni amekalia kiti cha hana rami.
Haya, huyu ambaye alikuwa kama president wa Kisii, how comes mpaka saa hii kwake watu wako masikini wanapewa pesa wanafanya na mchele?
Hiyo tabia haijakuwa ni huyu ndiye ameleta.
Na watoto wa Nyachae hawezi uliza hata MCA,
Nini
Kuna kitu watapewa.
kwa sababu sisi tuko na chuki ya kuona venye vitu ilienda.
makosa ni nini? Chuki ya nini ya Nyachae? Haya,
Mimi naongea kama Mnyaribari, tuko na chuki.
kama mko na chuki na Nyachae, mko na chuki na Tongi, mko na chuki.
Kwa hivyo Nyachae, wewe ngoja nikuulize, family ya Nyachae ni family ya Nyachae mwenye alikuwa amewika Kisii mzima, si ndio?
Huyu nimeona saa hii Nyaribari Chache. Yes. Yes.
Lakini ukiangalia saa hii mtoto mwenye anaitwa mtoto wa Nyachae, hata simsemi China, ninawajua yule mkubwa na huyu mdogo.
Yes.
Saa hii mmoja ako kwa Zaheer Jhanda, mwingine ako kwa mtu fulani.
Yes.
So hiyo family unaona yenyewe
Watu kule kabisa.
Haya, mtakuja kuheshimu mbunge gani?
inajielewa, hiyo family inajielewa, haijielewi
Haya.
Haya, saa hii.
hiyo family yenyewe
Zaheer tungemheshimu, makosa kidogo alifanya. Alileta ile usharp boy ya huko nje, akaibia vijana wetu wa Nyaribari pesa ati anawapeleka Qatar. Hiyo ndio tunamuuliza bwana, unajua hawezi kutupea lami na anakula maisha ya vijana wetu.
anatuuza
Haiwezekani.
Yaani
Nyachae kuibia vijana wetu pesa.
Nyachae
Zaheer aliibia mama zao walijiomba chama.
Saa hii nimeona barabara za Nyaribari Chache zimeweza kutengenezwa salami.
Nani atakuja Nani atakuja kuendesha gari kwa hiyo barabara kama unaibia vijana wenye wanafaa kupewa kazi pesa wanunue gari?
Hii hamuoni? Hii hamuoni? Ya mwisho. Last week niliongea hapa juu ya Governor Simba Arati na Kisii County. Bunge power.
Power.
power
Simba Arati ni governor wa Kisii.
ndio huyo,
Na kulingana na katiba, gavana anaweza kwenda miaka 5, akifanya vizuri aongezwe wengine, asipofanya atolewe.
aongezwe, aongezwe, aanguke hivyo,
Sasa 2027 ni wakati tunaangalia ripoti yake, amefanya ama hajafanya.
tuanguke ama turuke.
Kitu nimeshangaa mpaka saa hii, wenye wanasema wanapingana na Simba Arati siwaoni. Maana huwezi sema unataka kura ya ugavana, unatembea kwa wodi yako, hautoki nje. Ndugu yangu, Simba Arati halali, alafu wewe unataka ugavana, unakaa kama MCA.
Nauliza MCA.
Bunge power, bunge power.
Power, power.
Power.
Ndugu yangu, mnapishana na mtu hamjui. Simba Arati halali, alafu unasema unataka ugavana, uonekani Kisii, unataka ugavana, hakuna hata mtu amekunywa chai yako. Bunge power. Msipojipanga, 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 mtapangwa. Bunge power.
Hiyo mambo ya chini hatutaki.
No, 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 no.
Kama mtu achaguliwe ni
Ndugu yangu, ndugu yangu, We enda hata wewe simama kwenu basi kama utapewa hata MCA.
Saa hii ni kitu kuchaguliwa, si chai.
Hata enda jaribu.
Watanipea. Si niliuliza ukaambia hapa Bosongo ukanipea bila chai.
Bunge power. Hata sisi watu wetu wa one term, watu wa alternative opposition, wacha kukaa maembe maembe, ndugu yangu, tembea mchulikane. Thank you very much.
Thank you, Bwana Speaker. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi leo sina mengi. Yangu ni hapa tu. Ekenyoro. Ekenyoro ime kwanza. Kwanza kabisa na napongeza sana Bwana Morara. Unajua Morara lazima atengeneze nyumbani kwanza ndio aende huko mbele. So ako sawa. Bana, we will support you, we as Gen Zs. So tunataka tuone venye uta change that Borabu constituency ikuwe venye tunataka. Ya pili, hii mambo ya bunge la mwananchi iko very clear unless wewe uko bunge la mwananchi. Sisi hatujanunuliwa. Hakuna kiongozi yote ambaye ametulipa tukuja hapa kupiga siasa za upuzi. Wewe acha nikwambie, wewe kama ulinunuliwa, mi kwanza na kuaddress nikikutaja wewe Ogatoni, sijui wewe Ogatoni, wewe tukusikiza mambo zako za propaganda na mambo yako na Zahir,
Mtu bure huyo.
Wacha kabisa.
mnakuja hapa mnaleta mambo yenu.
Sasa anatoka Bomachoge.
Ya, bana tunashinda analeta kelele mingi huku.
Anatoka Bomachoge anakuja kuongelea maneno ya Nyaribari Chache.
Sasa nyinyi, wewe Ogatoni wewe, hiyo
Wakati ni wewe.
Ongelea ya Bomachoge.
upuzi
Okwabeire omechi batoko nyenyea.
usilete content So wewe ujue hii bunge ndo ulitoka na mali huko, kuwa na heshima.
Obeire omechi.
Na ni maragwe tu alipewa.
Na unajua wewe tu wewe
Ni maragwe hata alikubali.
Anaitwa overall.
Kitu ya pili, Zahir si hatukuchukii.
Vibaya.